Benki ya CRDB imekuja na ahueni ya mikopo kwa watumishi wa umma baada ya kupunguza riba na kufikia asilimia 16 kutoka 22, huku pia muda wa ulipaji wa deni ukiongezwa hadi kufikia miaka 7. Mkurugenzi mtendaji wa CRDB Dr. Charles Kimei amesema licha ya punguzo hilo la riba, lakini wapo tayari kununua mikopo ambayo watumishi wa umma wanayo kwenye mabenki mengine ili wajiunge na benki yao.
Kikwazo kikubwa kwenye mikopo ni riba kuwa juu sana, na nasema kwamba kwa kuitikia wito wa Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Magufuli kuhusiana na riba hizi, tumezifanyia kazi na tukasema tutashusha. Tuanze na hawa wadogo, hawa Watanzania wenzetu wadogo na wanaohitaji kweli kufanya chochote kutokana na mikopo ambayo inawawezesha kuinua kipato chao. Benki pia itakuwa ikinunua mikopo ya wale waliokopa kwenye mabenki mengine. Tunawaomba mabenki mengine, kama mtu anahama kwa sababu anachangamkia fursa iliyo mahali, usimtoze penalty. Wengine wanatangaza watatoza penalty. Ukihamisha mkopo wako utatozwa penalty. Hiyo haiko kwenye sheria na kwenye kanuni za Benki Kuu, haipo. Na mimi nawahakikishia wafanyikazi, mtu atakayekutoza penalty yoyote kwa kuhama kupata huduma mahali pengine, wewe nenda Benki Kuu kwenye complaint desk lao, kuna customer complaint desk, nenda lalamika na watakurejeshea fedha zako, nao watapigwa penalty pia, na penalty itakuwa.